Wana maswali, kuna ndoto zinatokea zinawatisha watu, wanashindwa kuelewa kwamba nifanyeje inapotokea hali kama hii. Kuna mafungu machache ambayo natamani uweze kuyaandika ya kuthibitisha kwamba sio kila ndoto ni ujumbe wa Mungu. Kuna baadhi ya ndoto ni za kishetani. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13 fungu la kwanza, utasoma kwa muda wako mpaka fungu la 3, au hata ukiamua nenda mpaka fungu la 5, ila kwa sasa hivi nitagusa maeneo machache ili tuende kwa haraka. Unaweza ukaandika alafu mimi nisome. Anasema, kukizuka katikati yako nabii au mwonaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu. Mmeshaifungua ile fungu tayari au mnaandika tu eh? Ha? Sasa ukiendelea kusoma anasema hata kama hiyo ajabu ikatokea, lakini huyu mwotaji akakwambia tuifuate miungu mingine, usimwamini. Naongea na watu wana binadamu. Bwana, nasikia mnanungunika. Nasikia mnanungunika, hamjapata fungu. Nyie andikeni tu, mtalisoma kule nyumbani. Maana yangu ni kwamba hata kama ikatokea nabii akaja mwotaji ndoto akakwambia nimeota ndoto, akakwambia kitu na kikatokea, mmenisikia vizuri eh? Hicho sio kigezo ya kwamba anaongozwa na Mungu. Angalia kwamba baada ya tukio hili kutokea anakuambia nini baada ya hapo. Akikwambia tukaabudu miungu mingine, anasema hata kama tukio limetokea usimwamini mtu huyo. Haleluya. Ni kwa sababu tuna waganga wa kienyeji ambao pia nao wanaota ndoto na wanakuambia itatokea hivi na hivi, utakutana na hiki na hiki na hiki, lakini mwisho anakurudisha katika ibada za kimizimu. Ndoto kama hiyo ambayo inakupeleka katika miungu mingine sio ndoto ya kimungu. Ikatae. Hata wewe mwenyewe, acha habari ya mtu mwingine amekuotea, hata wewe mwenyewe kuna ndoto ambayo unaweza ukaota ukaona haya mazingira yalivyo inanipeleka kwenye ibada nyingine. Kwa mfano, kama wewe mara kwa mara unaota watu waliokufa, hiyo sio ndoto ya kimungu. Naongea na watu wana binadamu. Mungu sio wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Yaani ukisema lakini mbona kama hiki kitu ni sawa sawa, ukanywa yale maji kwa ndoto ya babu ulioota, umemkubalia shetani masharti yake. Japo kunywa maji ni sahihi, ha? Lakini aliyekuelekeza sio sahihi. Tunaelewana mpaka hapa? Unakuta kwamba mtoto wa Mungu kuna ndoto imekujia, unaota ulikuwa unakula vyakula, ukiamka mpaka tumbo limeshiba, unaichukulia rahisi namna hiyo. Ikemee hiyo ndoto. Maana tumeumbwa kula tukiwa tuko macho, hatujaumbwa kula ndotoni. Haleluya. Hiyo ikemee kabisa. Kwa hiyo Mungu analeta ndoto, lakini pia na shetani analeta nini? Ndoto. Sasa kuna tahadhari pia nataka kuisema hapa kidogo, maana inaweza katokea hata ndani ya kanisa la Mungu. Mtu anaweza kaibuka kwambia mimi ninaota ndoto na Mungu amenionyesha ABCD. Biblia inasema msiziamini hizo roho bali zijaribuni. Na tunaijaribuje? Tunaijaribu kwa kuangalia maandiko. Sasa shetani ni mjanja sana. Anaweza kwa sababu ameingia katika Ukristo, huyu mtu yuko ndani ya kanisa, akaanza kuongea vitu kana kwamba vinafanana katika Biblia kwa muda fulani, lakini kwa kadri atakavyoendelea, kuna siku ataongea kitu mtashtuka kwamba huyu sio. Kama mtu anaanza kuota ndoto anajidai ni mtu wa Mungu, baadaye anaanza kuwapa masharti ya nguo za kuvaa na rangi zake. Mungu anahusikaje na rangi ya nguo? Eti Bwana asema nguo nyeusi ni chukizo kwa Bwana. Wewe umekuwa mganga wa kienyeji tu sasa katika vazi la Kikristo. Sasa sikia, Mungu anaweza kukuletea ndoto kwa ajili ya maonyo. Ni kama nilivyoongea mara ya kwanza ile, tukaona yule mfalme ambaye aliota ndoto, lakini nyinyi ni mashahidi ya kwamba Gideoni aliota ndoto kwenye Waamuzi 7:13. Mnaikumbuka hiyo vizuri eh? Au hamuikumbuki? Nataka mnijibu pale ambapo hamuelewi. Mnaikumbuka hiyo ndoto vizuri? Eh? Hapana, andika nikusimulia habari yake. Gideoni alikuwa anakwenda kupigana na Wamidian. Mungu alimtokea akamwambia Gideoni, na kutuma nenda ukapambane.
Hapa nitaongea pia kwa habari ya kazi zako. Kuna vitu unaweza ukaviona kwenye kazi, lazima uvielewe kwamba hii ni message gani naipata. Sasa Gideon wakati anajiandaa kwenda kupigana, na Mungu alimgundua kwamba Gideon ana woga, ila Bwana akaamua kusema naye kwa njia ya ndoto ili aweze kumtia moyo awe na nguvu. Akaota ndoto ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye alianza yule, ngoja nianze. Fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 7, samahani, sura ya 7. Nianzie fungu la 12. Nao wa Midian na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi. Fungu la 12. Na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. Hata Gideon alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto, akasema, tazama naliota ndoto, na tazama mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, ukapiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Fungu la 14. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideon mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Hata hivi ninavyoongea hivi, najua kuna watu wanasikiza kwa makini. Nasema na mimi niliota kitu fulani, pastor niambie kina maana gani? Maana ya ndoto inatofautiana kutoka mtu hadi mtu. Haziwezi kufanana kwamba wote, japo kuna wakati inaweza ikafanana, lakini sio mara zote. Ndio maana mimi nawaambia watu, mfasiri sahihi wa ndoto yako ni Mungu, sio pastor. Haleluya. Ukiona imekutokea, kaa chini muulize Mungu. Na utajuaje kwamba ndoto hii ina maana? Ina vigezo vifuatavyo, ili utafute Mungu akuambie maana yake ni nini. Namba 1, kama umeota ndoto na ukaendelea kuikumbuka na inakusumbua sana, ina maana. Kama umenielewa nipungie mkono. Namba 2, kama imejirudia ikiwa inafanana, ina maana. Mnamkumbuka Farao? Mara ya kwanza aliota nini? Mara ya pili masuke. Mnakumbuka Yusufu anamwambiaje? Ndoto zako zote mbili ni kitu hiki kimoja. Kwa kuna saa inaweza ikaja katika staili fulani, lakini ni kitu kile kile. Sasa usikariri kwamba masuke. Na wewe ukaota masuke, ukaota mahindi, unasema kutakuwa na mwaka wa njaa. Unaenda kanisani unaambia pastor naomba kipindi. Bwana vipi Mungu amenionyesha? Haya mpeni maiki. Jamani usiku nilikuwa nimelala. Nikaota. Shamba la mahindi yamejaa. Ghafla yakapotea. Sasa unataka kusema naona kuna mwaka wa njaa unakuja. Ila utatanguliwa na mwaka wa neema. Nani amekupa hiyo tafsiri? Rudi kwa aliyekuotesha. Kuna dada mmoja wakati mimi niko Manzese alikuja akaniambia, pastor, nahitaji kuolewa lakini kuna ndoto inanihangaisha sana. Nikamuuliza ikoje? Anasema naweza nisikumbuke kwa usahihi wake maana ni muda mrefu kidogo, ila nitawaambia vile vitu muhimu ninavyovikumbuka. Anasema nimeota tunapiga march, tunaingia kanisani, lakini wakati ule tumefika kanisani, nilipokuwa ninaangalia wakati wa kuapishwa, nikashangaa kwamba huyu ambaye nina apa naye amegeuka amekuwa mbwa. Anasema lakini ndoto nikaidharau, nikaacha hivyo hivyo ilivyo, nikaacha kabisa. Anasema unajua kuna watu wana ile shauku ya kuolewa, kwa hata kama umwambie nini hakuelewi. Iko sawa eh? Lakini siku zikaenda, amekazana, hapana, kuna watu labda wanafanya hivi ili mimi nisiolewe na nini na nini. Basi akaendelea kukakama hivyo hivyo. Hiyo siku amekuja mimi kuniona kwa sababu ameona ndoto ya pili tena. Nikamwambia ilikuwa kwaje? Anasema nimeota nimeolewa, tumefunga ndoa. Sema hii ni tofauti na ile ya kwanza. Nimekuta kwamba nimeshaolewa tayari, niko nyumbani. Anasema hii yenyewe ilianzia tu pale ambapo niko nyumbani tayari tunaishi na mume wangu. Anasema lakini ghafla nikasikia mume wangu ananiita, yuko chumbani, akaniambia njoo. Anasema nilipoingia mle ndani nikakuta amegeuka amekuwa nyoka. Anasema kwa hiyo nimeamka ninadundwa na moyo kabisa, ninaogopa kabisa kabisa. Anasema sasa nimemsimulia mama mzazi, Nilipomsimulia akaniambia nije, alikusikia ukifundisha, niambie hii ina maana gani? Nikamwambia hata mimi sijui maana yake. Maana kuna wengine wanakusubiria utoe maana wakakunukuu. Aende kwa jamaa yake ambie pastor ameniambia wewe nyoka kabisa. Nikamwambia hata mimi sijui, ila ninachojua ni hiki. Kuna kitu Mungu anakuambia. Sasa kwa sababu kuna kitu unaambiwa, funga na kuomba Mungu akuambie maana yake nini. Alifunga na kuomba. Wakati wanakaribia kufunga ndoa hapo pakawa na mgogoro mkubwa, mgogoro mkubwa, panatokea hiki, panatokea hiki, lakini mwisho walioana. Wao wakaoana, wakaendelea na maisha yao katika ndoa. Mimi nilikaa mpaka nilisahau. Maana wakati huo nikahama, nikaenda mtaa mwingine. Wakati niko mtaa mwingine sasa, ndipo anakuja siku hiyo sasa naambia pastor, nikwambie wewe ninakulaumu. Nikamwambia haya, ulijua lakini ulinificha. Nikamwambia kwa lipi tena? Unajidai umenisahau. Unajua watu wakiwa na msongo unaweza akakunyookea kama unahusika. Nikamwambia mimi sikumbuki vizuri. Anasema mimi ndo nilikuja hivi na hivi wakati ule, ukaniambia tu kwa mafumbo niombe sana. Niliomba ikawa hivi na hivi. Nikamwambia sasa ulitaka? Nilitaka uniambie moja kwa moja. Nikamwambia sikiliza, mimi ni mtu mzima, kwenye kesi zote za mahusiano nimejifunza kuwa na break. Haleluya. Maana utanukuliwa siku moja. Nikamwambia sasa sikiliza, imekuwaje? Akasema nimepona kuuawa mara tatu. Akasema hivi ninavyokuja hapa nakuambia hivi, nimepigwa, nimekuja kuzinduka asubuhi. Watu wengi wanapomkosea Mungu wanakuja kujitetea baadaye. Mungu mimi nilikuwa sijui. Hiyo sio sababu. Kuwa mkweli, mwambie Mungu nimekukosea, nisamehe. Niambie nianzeje sasa. Sasa kukuambia ilikuwa kuwaje mpaka akakaa sawa, lakini huo ni mfano mmoja wapo. Danieli sura ya 3. Danieli sura ya 3. Ukifika hapo sema amina. Hiyo nataka tuisome kabisa. Danieli sura ya 3. Oh, sura ya 4, samahani. Sura ya 4. Sasa hebu kabla mjafungua, si mnisikilize tu nisome Kiswahili cha kisasa. Wewe andika tu alafu nisikilize. Hiki nakipenda zaidi. Kuna lugha fulani imetumika hapa ambayo cha zamani haina. Hebu sikia hii sentence. Sura ya 4, naanza fungu la kwanza. Mimi Mfalme Nebukadneza nawaandikia watu wa makabila yote, mataifa na lugha zote kote duniani, na watakieni amani tele. Nimeona vema kuwajulisha ishara na maajabu ambayo Mungu mkuu amenionyesha. Jinsi gani zilivyo kubwa ishara zake Mungu, maajabu yake ni makuu mno, ufalme wake ni ufalme wa milele. Haleluya. Fungu la 4. Mimi Nebukadneza nilikuwa ninaishi raha mustarehe nyumbani kwangu na kufana katika ikulu yangu, lakini nikaota ndoto iliyonitisha. Umesikia ile kanuni niliyowaambia, eh? Ukiona kwamba ina vitisho, jua ina ujumbe fulani. Niliota ndoto ikanitisha. Nikiwa nimelala kitandani, mawazo na maono ya kichwani mwangu yaliniogopesha. Hivyo nikaamuru wenye hekima wote wa Babuloni waletwe mbele yangu ili wanieleze maana ya ndoto hiyo. Ndipo waganga, hebu. Una Kiswahili cha kisasa wewe? Unatumia cha zamani? Acha. Niangalie huku sasa. Usisome hicho, niangalie huku. Kuna vitu hapa shetani anataka usivisikie, vina uzito hapa. Haya, umeniangalia sasa? Jamani, niangalieni machoni, mimi sioni aibu nikiwa mimbarani. Nitazame, sikiliza hii sasa. Lakini nikaota ndoto iliyonitisha nikiwa nimelala kitandani. Mawazo na maono ya kichwani mwangu yaliniogopesha. Fungu la 6. Hivyo nikaamuru wenye hekima wote wa Babuloni waletwe mbele yangu ili wanieleze maana ya ndoto hiyo. Ndipo waganga, walozi, mmesikia eh? Wakaldayo na wanajimu wakaletwa. Mmesikia hayo makundi eh? Kundi La kwanza ni wenye hekima, wasomi. Nataka tuiweke vizuri hii. Mimi nimesoma saikolojia ya ushauri nasaha masters, na nina kampango ka kumalizia PhD hiyo hiyo ya hiyo hiyo habari hiyo. Katika taaluma ya saikolojia tuna topic kabisa ya ndoto. Hao ndio wanataaluma wa kutafsiri ndoto kwa taaluma zao. Hii saikolojia ambayo tunasoma leo ilishaanza zamani. Ndio tunajidai siku hizi, wasomi siku hizi tumesoma tabia za watu, tuna sanguine, choleric, phlegmatic. Kuna mijamaa inajua vitu zamani. Nimeitrace kwa mfano hii ya masanguine choleric ilianzia Misri, ikaenda kwa Wayunani, ikatoka hapo ndio ikaja kwetu. Sisi akina Mmbaga tunaanza kuwafundisha leo, ni ya zamani. Wenye hekima hapa ni wataalamu wa psychology. Akasema niambieni waje. Kwa mfano mada kubwa ambayo tunatumia sisi ambayo tunasoma leo, tunatumia sana material ya mtu anaitwa Sigmund Freud. Ndiye mzuri alikuwa kwenye kutafsiri ndoto. Hao nao wakaitwa hawajui, hawakuelewa maana yake. Kundi la pili wakaitwa waganga. Kama kuna wanaoongoza kwa uongo duniani ni hawa jamaa waganga. Hata wewe ni shahidi, kuna wakati moto ndoto ikakuhangaisha kutwa nzima. Ungeifuatilia ina maana. Sema wote hao wakaitwa, wakaambiwa, hebu niambieni, Kiswahili cha kisasa kinasema hivi. Sikiliza fungu la 7. Ndipo waganga walozi Wakaldayo, Wakaldayo sijawaambia ni akina nani eh? Wakaldayo walikuwa ni wataalamu pia wa ramli, lakini wakafuata wanajimu. Wanajimu si mnafahamu? Wasoma nyota hao. Wakaletwa. Nikawasimulia ndoto yangu, lakini hawakuweza kunieleza maana yake. Baadaye akaja Danieli, anayeitwa pia Belteshaza, jina la Mungu wangu. Kumbe jina la Belteshaza ni jina la nani? Ngoja nikupe habari njema. Haijalishi wamekupa jina gani, Bwana alichokupangia kitatokeza tu. Hata kama wakuite mjinga, Mungu ameshakutamka una hekima. Hata kama wakuite maskini, Mungu alishakutamka wewe ni tajiri. Haleluya. Wewe sikiliza Mungu anasema nini. Anasema akaja, fungu la 8. Baadaye akaja Danieli anaitwa Belteshaza, jina la Mungu wangu, anaitwa pia miungu mitakatifu. Oh, samahani nimeruka. Ambaye roho ya miungu mitakatifu imo ndani yake. Nami nikamsimulia ndoto yangu nikasema, Belteshaza, uliye mkuu wa waganga. Haleluya. Mkuu wa nini? Unajua kuna watu hapa umekuwa ukiomba sana. Pale ofisini wamekujaribu kwa kila njia. Pale kijijini wamejaribu kukuloga kwa njia zote, wamekwama. Mwisho wanaishia wanasema mchawi huyu. Si ndivyo unavyokuona hivyo eh? Huyu mchawi huyu, mchawi, basi wadanganye mchawi huyu kabisa. Kuna mmoja alinitumia message. Anaambia, mnajua kuna ile message za uongo zile kwamba sijui yule mganga aliyemsaidia fulani. Mnazionaga hizo message eh? Basi na mimi ikaibukia kwangu papo. Anasema yule mganga aliyemsaidia fulani biashara zake zikaenda vizuri, amerudi. Kwa hiyo mwanangu fanya hima. Na unajua wale watu kuna wengine kweli wanawajibu eh? Mbona niunganishe naye? Sasa mimi nikamjibu nikamwambia, mimi nimetumwa kuwaharibu waganga wa design hiyo. Na nyie mnaotuma message za kitapeli, na mara unaposoma message hii, moto wa Bwana ukushukie hapo ulipo. Hakujibu milele mpaka leo. Ngoja nikwambie kitu. Mimi hata kama mtu akiniita mchawi, mganga, anatumia nguvu za giza, sipati pressure kwa sababu mimi sio wa kwanza, walianza na Yesu. Si walishamwambia anatumia nguvu za Beelzebuli eh? Lakini Danieli pia aliitwa mkuu wa nini? Wa waganga. Kwa hiyo wala sio ni tabu kabisa. Wewe usipate pressure pale mtaani. Wamekushindwa mpaka wanaamua kukuita nani? Mchawi. Kwa sababu kila wakijaribu kuja pale kwako wanakwama. Kila wakijaribu kuja pale kwenye shamba lako ili waweze kuchukua mahindi, si mnajua wale wachukua mahindi ya wenzao eh? Na kuja pale unashangaa wamevuna yote, ameenda upande wa pili. Huku Iringa hawapo. Ngoja niwaambie ni dawa ya wale watu wale. Unanisikia eh? Dawa ya wale watu wale. Dawa ya kwanza, toa zaka na sadaka. Hiyo dawa namba 1. Namba 2, Kama lile shamba lako unaweza kulizunguka kwa kutembea, wakati umepanda yale mahindi yako, lizunguke lile shamba ukiwa unatembea kabisa kwenye mipaka yake. Umenisikia? Kila ukitembea hivi wewe tamka kwamba kwa mamlaka ya jina la Yesu moto uwe hapa. Wale waibaji wasikanyage hapa. Chuma ulete wasikanyage kwa jina la Yesu. Zunguka mipaka yako yote umalize, ondoka. Ngoja waje wakanyage hapo, watakumbana na moto. Sasa taabu yako wewe unanitazama, wakati mwingine unazunguka pale una mashaka. Huko unasema kwa jina la Yesu, litatokea kweli hapa, unazunguka heri.